Ukirudi nyuma huko katika maisha yetu, ukisikia corona, ukisikia HIV, ilikuwa ni picha moja kubwa.
If you go back in our lives, if you hear COVID, if you hear HIV, it was a big picture.
Hello, ilikuwa ni picha inayosumbua watu.
Hello. It was the image that troubled people.
Hata mtu akipima akiambiwa una HIV, wakati hana, anakufa.
Even when somebody is tested, if they are told you have HIV, while they don't have, they die.
Kinachomuua sio HIV, ni picha alionayo juu ya corona, juu ya HIV.
What killed them is not HIV. It's the image that they have concerning COVID, concerning HIV.
Tunamshukuru Mungu, katika mwaka wa corona tulikuwa na rais jasiri, akasema tusiogope, na watumishi wa Mungu tukaungana naye.
We thank God. In the year of COVID, we had a bold president, and he said we should not be afraid. And the servants of God joined him.
Yes.
Maneno yake yalisaidia taifa, yalisaidia Afrika, yalisaidia dunia nzima, kwa sababu corona kama corona haikuwa na nguvu.
His words, they helped the nation. They helped Africa. They helped the whole world. Because COVID as COVID, it did not have any power.
Watu wana walioleta corona waliandaa waandishi wa habari watakaotoa habari itakayojenga picha kwa watu.
People who brought COVID, they prepared the scribes who will give the report which will bring images to people.
Ukisikia unakufa kabla,
If you hear, you die before.
ukipata habari unakufa kabla.
When you get the news, you die before.
Kuanzia leo hautakufa, utaishi.
From today, you won't die, you will live.
Amen.
Hautashindwa, utashinda.
You won't fail, you'll overcome.
Hautaanguka, utainuka.
You won't be casted down, you'll arise.
Ndio maana hata mchawi akitaka kukuloga lazima akutishie.
That's why even a wizard, if they want to bewitch you, they must frighten you first.
Kuogopa ni picha ya kushindwa kabla hujashindwa.
Being afraid is the image of failing before you have failed.
Ndio maana Bible inasema mara 300 na kitu inasema usiogope, usiogope.
That's what the Bible says. About 300 and so. It says, don't be afraid. Fear not.
Maana yake futa picha, futa picha, weka picha ya neno.
It means erase images, erase images, and put the image of the word.
Acha kuona ugonjwa wako sasa, anza kuona ushindi wako sasa.
Stop seeing your disease now. Begin to see your victory now.
Una picha gani?
What images do you have?